Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakutana kwa mara nyingine katika kipindi kinachoelezea masala ya tiba, na hasa tukizingatia afya iliyokuwa bora inakaa kwenye mwili ulio salama. Mwili uliokosa usalama, afya bora haiwezi kutuama katika mwili huo. Sasa ni muhimu sana kwa wewe unayetufuatilia kuhudhurisha moyo wako, pia kuyapa usikivu masikio yako, utufuatilie kwa makini. Huenda kwa haya tutakayoyaeleza yatakuwa ni mtaji mkubwa kwako wewe kukusaidia kuboresha afya yako. Na leo tutaelezea asbabu dhu'fi aljinsiyi, sababu zinazopelekea mwanamume kuwa dhaifu katika tendo la kijinsia, na hii inamaanisha mwanamume kukosa nguvu za kiume. Pamoja na kuwa tutaeleza sababu, lakini pia tutatoa solution, ufumbuzi ni nini, afanye nini ili aweze kusaidika. Cha kwanza kabisa, mwanamume jiepushe kuoga maji ya baridi, na hasa hasa katika miji yenye baridi. Kwa mfano huku kwetu Tanzania, miji ya Mbeya, Iringa, Njombe, kuoga maji ya baridi mara kwa mara hupelekea kupunguza nguvu za kiume na kukosa performance nzuri ya tendo la ndoa. Jiepushe juu ya hilo. Lakini sababu ya pili inayomfanya mwanamume kukosa nguvu za kiume, tunaambiwa adamu fi'li aljimai limuddatin tawila, ni kuto kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Yaani mtu anakaa mwaka mzima hajashiriki, miaka miwili hajashiriki. Hii inapelekea mwanamume kukosa nguvu za kiume, kwa sababu hisia hupotea na mishipa hupata ulegevu kwa sababu haijashughulishwa. Na tunapoieleza sababu hii, hatumaanishi kuwahamasisha watu wafanye zinaa. Ikiwa wewe umefikia umri wa kuoa, oa. Na kama unafanya kazi za kusafiri, usikae mbali na mke wako kwa muda wa siku nyingi. Lakini pia kukaa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa husababisha ule uume kurudi ndani na kumfanya mwanamume kuwa na kibamia. Unaweza ukawa wewe ulikuwa hukuzaliwa hivyo, lakini ghafla maumbile yanabadilika, unakuwa ni mwanamume mwenye kibamia. Kwa nini? Kwa sababu hujafanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Lakini sababu ya tatu inayopelekea mwanamume kukosa nguvu za kiume, al-istimna'u bilyadi, ni kujistarehesha kwa kutumia mkono, na hii ndio ile inayoitwa masturbation. Kiungo hiki cha mkono ni imara zaidi na ngozi yake ni ngumu zaidi kuliko kile kiungo cha uume, ni dhaifu na mishipa yake ni laini. Sasa ukitumia mkono unakwenda kuathiri kile kiungo ambacho ni dhaifu. Kwanza kabisa ile mishipa huwa inasinyaa, lakini pia husababisha ganzi na wewe unaafektika kisaikolojia. Kwa hiyo utakosa hisia, utakosa nguvu za kiume, lakini vile vile kiungo cha uume kitasinyaa kupelekea kuwa na hali ya kibamia. Kwa hiyo masturbation kwa wanamume si jambo zuri. Utamkuta mtu anatumia mkono hata raundi 5, Kisha yeye mwenyewe anaiambia nafsi yake, nikikutana na mwanamke nitaua, kama kwa mkono nimeweza. Hapo hapo akienda kukutana na mwanamke, hata kile cha kwanza kinamshinda. Hiyo sio dawa. Kwa hiyo kina baba, vijana, jiepusheni na kitendo cha masturbation, si kitu kizuri. Kwanza tukiangalia athari zilizoko nje ya tendo la ndoa, masturbation inaleta umaskini, lakini pia inakufanya wewe mwanamume masaa yote uwe unafikiria ngono. Kwa hiyo ni hatari sana. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne inayoweza kumfanya mwanamume kukosa nguvu za kiume ni kuwa na maradhi ya ulcers. Ulcers ni madonda ya tumbo. Kwa nini? Kwa sababu madonda ya tumbo yakikushika huwa yanaathiri uti wa mgongo na ile sehemu ya mwisho ya mgongo, na huko ndio kuna mishipa ya fahamu, ubongo wa fahamu. Kwa hiyo si ajabu kwa mtu mwenye maradhi ya ulcers kukosa hisia za tendo la ndoa na kupoteza nguvu za kiume. Pia hawa tutawasaidia kwenye darasa yetu hii ya leo, wafanye nini wasaidike ili waweze kuwa na performance nzuri katika tendo la ndoa. Lakini sababu ya tano, mtu anaweza akakosa nguvu za kiume kwa sababu ya ganzi. Haijalishi hiyo ganzi iko katika maeneo gani ya mwili wako, iwe miguuni, iwe mkononi, iwe ni kiunoni. Mtu yoyote mwenye tatizo la ganzi lazima atakosa nguvu za kiume. Pia tutamshauri nini cha kufanya. Lakini sababu ya sita inayoweza kumfanya mwanamume kukosa nguvu za kiume ni kuwa na tatizo la ngiri. Na ngiri zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ngiri ya juu, kuna ngiri ya chini. Hizi zote anakuwa nazo mwanamume, na hasa ikifika ule wakati wa baridi, mwanamume huwa anataabika sana. Sasa kuna haja ya kutumia mashubiri haya. Kuna njia nzuri tu nitakuelekeza zinaondosha tatizo la ngiri kabisa moja kwa moja, iwe ni ngiri ya juu au ni ngiri ya chini. Sasa hili tatizo la ngiri kwanza kabisa linadhoofisha nguvu za kiume, lakini linamfanya mwanamume kutokuwa na appetite ya kuliendea tendo la ndoa. Na mwanamume yoyote mwenye tatizo la ngiri lazima atakuwa na shida ya kupata choo, na ukishakuwa na shida ya kupata choo utakuwa una gesi ndani ya tumbo, tumbo litakunguruma. Wa man kana dhalika faqad quwwata aljimaa, na yeyote anayekuwa katika hali hiyo lazima akose nguvu za kiume. Darasa hii ni kwa ajili ya kukusaidia wewe mwanamume na utanishukuru sana. Lakini pia mwanamume anaweza kukosa nguvu za kiume kwa sababu ya stresi. Stresi kwa sababu ya ugumu wa maisha. Na ndio maana kuna baadhi ya wana psychology huwa wanasema tatizo la nguvu za kiume ni psychological. Yaani kuna wakati mwingine mtu anaweza kukosa nguvu za kiume kwa sababu ya stresi nyingi, anakosa uweledi wa tendo la ndoa kwa sababu ya stress. Huyu pia anahitaji kushauriwa. Mwenye tatizo hili hahitaji dawa sana sana, anahitaji kushauriwa. Endapo atafuata maelekezo anayoshauriwa, nguvu zake zitarejea mara moja. Na hapa, kabla sijaeleza solution ama ufumbuzi, lazima nikueleze ndugu mtazamaji, ikiwa mwanamume anakosa nguvu za kiume kwa sababu ya maradhi ya ulcers, ukimpa dawa ya nguvu ya kiume peke yake ikawa haitibu ulcers, hutomsaidia, hawezi kuwa na performance ya tendo la ndoa. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeshajua chanzo ni madonda ya tumbo. Sasa tibu chanzo. Ukishatibu chanzo, basi ndio mpe dawa ambayo itaongeza hamasa ya tendo la ndoa. Sio unakurupuka tu kumpa dawa ya nguvu za kiume, tatizo la ulcers liko pale pale, hawezi kupona. Lakini vile vile mwanamume ambaye anakosa nguvu za kiume labda kwa sababu ya ugonjwa wa sukari, wenye maradhi ya sukari mara nyingi sana wanapoteza performance ya tendo la ndoa na hisia. Sasa huyu unaweza ukamshauri afanye nini kwa tatizo lake la kisukari, lakini mpe dawa pia itakayomsaidia kuimarisha kongosho iweze kutoa insulin kwa wingi na kuifanya sukari kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora.
Huyu pia ukimpa sasa dawa ya nguvu za kiume baada ya kuwa umeiweka sawasawa sukari yake, atakuwa na performance nzuri ya tendo la ndoa. Lakini vile vile mwanamume ambaye anakosa nguvu za kiume kwa sababu ana maradhi ya pressure, iwe ni high blood pressure au iwe ni low blood pressure. Sasa ukimpa tu dawa ya nguvu za kiume, pressure iko pale pale, hawezi kuwa na performance ya tendo la ndoa, hapati nguvu za kiume kwa sababu tatizo hujaliondosha. Na ndio maana tunaambiwa ukikijua chanzo utalijua tatizo, na ukilijua tatizo utajua namna ya kulisolve. Sasa wewe hujui chanzo ni nini, unajuaje tatizo? Kwanza chanzo ni nini? Chanzo ni maradhi ya sukari, chanzo ni pressure. Kwa hiyo shughulika na chanzo, kisha baada ya kuwa umeshughulika na chanzo, sasa lile tatizo unaweza ukaliondoa kwa njia rahisi kabisa. Lakini hivyo hivyo mwanamume ambaye ana tatizo la ngiri, iwe ya juu iwe ya chini, ukimpa dawa ya nguvu za kiume tu, hukumpa dawa inayotibu ngiri, bado unakuwa hujamsaidia. Lazima utibu ile ngiri iondoke kabisa, ndio unampa dawa ambayo inaweza kutibu nguvu za kiume. Lakini kadhalika mwanamume ambaye ana tatizo la bawasiri, iwe ni bawasiri ya ndani au iwe ni bawasiri ya nje, inadhoofisha nguvu za kiume. Kimpa dawa ya nguvu za kiume hujamtibu bawasiri, hawezi kupona hata mara moja. Sasa na mambo mengi tu yanaweza kuwa yanasababisha wanamume kukosa nguvu za kiume. Sasa tumekuandalia dawa hii. Hii ni mujarabu kweli kweli. Hii dawa inaitwa The Strength of Lion, maana yake nguvu ya simba, quwwatul asad, nguvu ya simba. Imeitwa hivyo kwa sababu ya ufanyaji kazi wake. Dawa hii mtu mwenye ulcers, kuna namna tutakavyomwelekeza aitumie iweze kumtibu ulcers na hapo hapo iweze kumwongezea nguvu za kiume, itamsaidia. Lakini pia hata mwenye tatizo la presha, hii dawa tutamuelekeza anatumia na nini. Akitumia na hicho tutakachomwelekeza, anaiweka presha yake kuwa katika mustawa, na hapo hapo inamsaidia kupata nguvu za kiume. Hali kadhalika mwenye sukari tutamshauri kwanza afanye nini, azingatie mlo, lakini hii dawa anaitumia kwenye nini? Kwa ajili ya kuiweka sukari yake sawa sawa. Lakini hivyo hivyo hata mwenye tatizo la ngiri, iwe ni ile ngiri ya juu, ngiri ya chini, hakuna haja ya kufanya operation, hakuna haja ya kutunisha mshipa huku. Hii utaelekezwa unaitumiaje hii ili iweze kutibu ngiri yako, lakini vile vile iweze kuongezea nguvu za kiume. Na hata wale ambao wamefanya sana masturbation, mishipa imesinyaa, uume umerudi ndani, tutamshauri atumie mafuta haya kuchua ule uume wake kwa kupeleka mbele kila siku mpaka afike ile hali ya ule uume umesimama, ndio anaacha. Hii bana inaamsha nervous system, inatulisha mishipa na kurejesha umbile la uume kuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hata wale ambao wanavibamia kwa sababu ya masturbation, atatumia nguvu ya simba, lakini pia tutamshauri atumie na mafuta haya kwa ajili ya kurejesha saizi ya maumbile. Kwa hiyo hii dawa inaitwa the Strength of Lion, maana yake ni nguvu ya simba, ni mkombozi na ni suluhisho kwa wale wenye matatizo ya nguvu za kiume, na ni wanamume wa rika zote, wawe ni vijana wawe ni wazee. Tusidanganyane bana, ndoa si kwa vijana tu, pia hata kwa wazee. Mwenyezi Mungu hakusema ndoa kwa vijana bana. Kwa hiyo hata wewe mzee ambaye hushughuliki, tumia the Strength of Lion, nguvu ya simba itakusaidia. Nguvu ya simba, ndugu mtazamaji, ni uhakika wa kurudisha furaha na ujana ndani ya nyumba yako. Nguvu ya simba ni suluhisho la kuondosha matatizo sugu kwa haraka. Mfano, kuna matatizo ya mtu kusimamisha kwa tabu, lakini pia akienda anawahi kufika kileleni, akimaliza hawezi kurudia tena tendo kwa mara nyingine. Sasa the Strength of Lion yu'tika qudratan lirujui maratan thania au thalitha au rabia, inakupa uwezo wa kurudia tendo mara mbili au mara tatu au mara nne, inategemea na ukakamavu wa viungo vyako vya mwili. Maana yake inaweza kuwa ina hali inakuhamasisha uendelee, Lakini ukakamavu hauna. Kwa hiyo inategemea na ukakamavu wa mwili wako. The Strength of Lion, nguvu ya simba inazuia uchovu baada ya kufanya tendo la ndoa, hutohisi uchovu. Lakini pia inakupa appetite ya kuanza safari nyingine kwa haraka. Sio mwingine akimaliza saa 4 za usiku ili aanze safari nyingine ni kubaila alfajiri, kabla kidogo ya kuchomoza alfajiri ndio hamu inamuijia ijia. Hapana, nguvu ya simba inakuondoshea matatizo hayo. Nguvu ya simba itakusaidia wewe kurekebisha mifumo yote inayohusika na nguvu za kiume. Nguvu ya simba inakwenda kurekebisha mzunguko wa damu na kuyafanya mapigo ya moyo yaende vizuri. The Strength of Lion, nguvu ya simba inakwenda kushughulikia digestion system, ule mmeng'enyo wa chakula, na inakwenda kuchochea male reproduction system, ule muundo wa uzazi wa mwanamume, ili uweze kuzalisha homoni zinazohitajika na kusaidia performance ya tendo la ndoa. Pana mengi ambayo yanakwenda kupatikana kupitia The Strength of Lion. Mahala popote ukihitaji dawa hii utasafirishiwa duniani, alimuradi tu iwe ni sehemu ambayo huduma ya DHL inafika. Lakini kama ni hapa Tanzania, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Mbeya, iwe ni Mtwara, iwe ni Zanzibar, iwe ni Dodoma, iwe ni Morogoro, iwe ni Singida, utasafirishiwa kwa basi maalum, na sisi tutakupa risiti yako na utakwenda kuchukua dawa hii. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zilizoko katika skrini hapo, kisha ukatueleza tatizo lako, na sisi tutakwambia unatumia dozi ngapi kwa ajili ya tatizo lako kupona, na likishapona limepona, labda tena utumie zile malighafi zitakazodhoofisha tendo la ndoa, lakini ukipona umepona. Kwa hiyo tutakuuliza kama ni dawa hii the Strength of Lion peke yake tutakueleza, lakini kama pia inahitajika uyapate mafuta haya pia tutakuelekeza kulingana na tatizo ulilo nalo. Hii ni sehemu yetu ya kwanza tukizungumzia udhaifu wa tendo la kijinsia, lakini kuna sehemu ya pili tena tutakuja kueleza kwenye The Strength of Lion kumeingia nini mpaka imeweza kutibu matatizo yote hayo na kumfanya mwanamume kuwa na performance nzuri ya tendo la ndoa. Nini kimeingia humu? Sehemu yetu ya pili tutakuja kueleza. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfik, innahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.